Bahati mbaya hawawezi kwenda makanisani leo, wameshiriki ibada hii tena kwa uhalali kabisa. Tunao wagonjwa walio mahospitalini na majumbani, tunao watu wenye wajibu mbalimbali, na hivi kumbe mnapoendelea kuboresha utoaji wa huduma hizi, na sasa hivi mnapatikana hata katika mtandao, mnatupa sisi nafasi kubwa zaidi ya kutekeleza utume wetu, na hata katika siku hizi na mahali pengine pote, maadhimisho mbalimbali ya kidini mwendelee kuyaweka katika sehemu ya program zenu, ili basi iwe ni njia nyingine tena ya kuendelea kulijenga taifa na kumjenga binadamu. Ninawashukuru sana wanahabari wote mkiongozwa na TBC Taifa. Niwashukuru ndugu zangu waamini wote kwa kushiriki pamoja adhimisho hili, ikiwa tu ni matokeo ya safari ambayo tulianza na kipindi cha Majilio, tukajiandaa kwa ajili ya sikukuu ya leo. Niwaombe basi maandalizi hayo yasikatike, tuendelee sasa kuwa mashahidi wa hilo. Tunaongelea amani, amani, amani. Kama nilivyosisitiza kwenye mahubiri, ni lazima ianze na mtu binafsi, mtu binafsi. Juzi tumesikia kijana mmoja huko Czech Republic amechukua tu bunduki akaanza kuua watu chuoni, anapiga risasi ovyo, ameua nadhani watu kwenye 16, na baadaye hata ye mwenyewe akajitoa uhai. Ni dalili za kutokuwa na amani. Wanajaribu kufuatilia chanzo ni nini. Dadangu Sofia Jongo, nadhani hapo ndio kazi inakuwa ngumu, kwa sababu huyu amejiua tena. Kwa hiyo ni mahangaiko, ana shida gani? Tulinde amani, na panapokuwa na changamoto tutumie misaada iliyopo. Kuna misaada ya kidini, kuna vyombo vya kiserikali, kuna vile vile jamii iko tayari kutusikiliza. Ongea hata kama ndani ya familia. Wanaweza wasikusikilize mara ya kwanza, ukirudia lile lile mara ya pili wataanza kujiuliza hapa kuna kitu. Tusikae nayo kwa sababu ya kutafuta amani yetu binafsi kwanza, na hiyo ndio ambayo tutawashirikisha wengine. Kumbe niwatakie kila mmoja wetu safari hiyo ya kuwa vyombo vya amani na kusaidiana. Amani ni pamoja na kuwezeshana vile vile katika mazingira ambayo yana changamoto. Tusiogope. Tumeambiwa swala la utapiamlo. Sisi tumeambiwa ndio matajiri wa mikoa hii, alafu kumbe huku tena tuna utapiamlo. Hasa tajiri mwenye utapiamlo huyu tajiri gani? Hili tulichukue kama aibu. Inawezekana tumewekeza mno kwenye dhahabu. Dhahabu hailiki bahati mbaya, na ina kishawishi cha kuendelea kutunza fedha, utafute dhahabu zaidi. Nadhani tuangalie vile vile uwekezaji katika shughuli mbalimbali za kuboresha lishe yetu, shughuli za kilimo kidogo kidogo, na matumizi ya vyakula ambavyo basi vinaendelea, na hasa kwa watoto. Na ndio maana tuangalie kuhusisha watoto na shughuli hizi, hata kama ni tamu kiasi gani, wana nafasi yao, na pengine sio huko kwenye migodi. Inawezekana utapiamlo unaanzia huko huko. Mama una mtoto mgongoni, unaponda mawe ya dhahabu kule kutwa nzima, pengine hata kumnyonyesha tu unasahau, au pengine wewe mwenyewe upati chakula, basi na mazoea ya mtoto yanapotea. Watoto kwanza, na sherehe hii ikiwa ya watoto, tuangalie, tuwalinde, tuwasaidie. Wanachohitaji ni kidogo, lakini kilingane na mahitaji yao, na hivi tuwekeze katika hilo vile vile la lishe, kuwasaidia watoto wetu wakue. Kama sikosei, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wataalamu wanatuambia lishe ikiyumba inaathiri hata akili. Mtoto hakui, makuzi mazuri ya kiakili hapati. Kwa hiyo tunakuwa na watoto ambao hawapendi hata shule, si kwa sababu hapendi, kwa sababu elimu haipandi, lakini iliharibiwa na utapiamlo. Kwa hiyo ni mwendelezo ambao unawajengea vile vile wakati ujao, na hawa ndio wakombozi wetu. Mengine yote basi nimshukuru kila mmoja wenu, na tuangalie na kutekeleza yale ambayo viongozi wanatupatia, lakini vile vile tuwaombee viongozi wote. Yeyote yule ambaye anataka kutuongoza aingie katika sala zetu, na Mwenyezi Mungu azidi kuangazia Ili basi watuongoze kwa amani na uongozi wao utuletee mafanikio na furaha. Natoa tena shukurani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa Mheshimiwa Rais.